Pole sana Bwana BONIFACE MWANGI wakati unapoendelea na matibabu ili ukapate afueni ya haraka, na vile vile kwa Mama Suluhu, basi punguza makali. Vijana hawa ni wadogo, ukiwachapachapa namna hiyo basi huwa wanaenda wanaanza kuwa wengi, alafu baadaye wanaleta shida. Tuliona hapa nchini Kenya, na hivyo basi isisambae kufika huko kwako, kwa sababu kama Kenya tulidhibiti, hujui kwako itakuwaje. So dakta mpenzi msikilizaji, na karibu tena katika kwa idhaa yetu, idhaa tunayoipenda, idhaa inayoangazia mambo yote yanayotukumba hapa nchini Kenya, nchi hizi za Afrika Mashariki na vile vile bara zima la Afrika. Macho yetu tumeweza kuiangazia sana katika taifa lile huru la Tanzania, ambapo kumekuwa na michakato ama mvuto mkali sana wa kisiasa, ambapo kulipelekea mwanasiasa yule Bwana Tundu Lissu kuweza kutiwa ndani kwa tuhuma za uhaini. Hivyo basi kupelekea macho mengi ulimwengu mzima kutazama nchi hiyo. Na vile vile pia sisi Kenya hatukusazwa wala hatukuachwa nyuma, kwa sababu wako wengi ambao walikuwa wanaangalia kwa mbali na wachache waliweza kujitumbukiza nchini mle ili kwenda kushuhudia ama kwenda kuwa baadhi ya wale ambao wangeweza kufungua macho ama kuamsha wale wa Tanzania ambao wanafikiria tofauti. Hivyo basi ilipelekea kijana machachari kutoka Kenya kwa jina BONIFACE MWANGI. Yeye naye alizama ndani mle na kuanza zile kelele ambazo tunamjua nazo. Hapa Kenya hakuna barabara isiyomjua. Pale bungeni basi wabunge wote wanamtambua kwa kuwa yeye si kidogo. Wakati wowote ule anapoona kuna jambo ambalo angeliweza kuliongelea ama kujitokeza kimasomaso, basi kijana yule hakuwa anafikiria mara mbili. Wakati wowote anapoona kuna kitu ambacho si sawa, basi kile ambacho akili yake inamtuma na yeye anaona ni sawa, yeye alikuwa hachelewi. Ingawaje kila mtu ana mawazo tofauti kumhusu, basi yeye kwa kifupi kutoka kwa idhaa hii nitasema kile anachofikiria yeye wakati wote huwa anaona kiko sawa, na hivyo basi huwa anajitosa. Na kwa kitambo tulikuwa tunasema alikuwa mpiga kamera, yani alikuwa mpiga picha, na alikuwa anatumia picha zile ama yeye mwenyewe ili kujaribu kuongea, kwa sababu picha inaongea, hata video pia huwa inaongea. Unapoiangalia ile picha basi unapata kuelewa kitu fulani. Alipoona ile peke yake haitoshi, basi akakuwa pia wakati mwingine anajitoa kimasomaso. Tumemwona pale akienda karibu sehemu za bunge zile akipiga kelele. Hivi basi kijana yule alijipata katika nchi ya Tanzania, nchi inayoongozwa na Bi Suluhu, mama yetu, mama tunayempenda katika bara hili la Afrika Mashariki. Alifika kule na fujo zilianza. Tulipata kuona video zake mwenyewe akiwa ameziweka mtandaoni, akiwa anazusha kabisa tuta vurugu akiwa ndani ya hoteli yake, wakati alipokuwa ametembelewa na wale ambao tunaweza sema kuwa walikuwa ni watu wa idara ya usalama katika nchi ile ya Tanzania, kulingana na hiyo video ambayo yeye mwenyewe aliweza kuiweka mitandaoni. Basi alikuwa anapiga kelele mna, anabweka kabisa akisema, saa hii saa 8, saa 9 usiku mnakuja kumtafutia nini hapa? Kama nyinyi ni kweli ni watu wa usalama, nilindeni hapa nje. Na iwapo basi mnataka zaidi, niacheni nilale, nitakapoamka basi mtakuja ili tuongeleshane. Video hiyo iliishia hapo. Lakini baadaye tukaja kupata kuwa Bwana BONIFACE MWANGI alikuwa amepotea, kupelekea familia yake kuwa na taharuki. Familia yake haikuweza hata kuvumilia. Mke wake yule tulimuona kwa mitandao akijieleza na akilia. Hakuwa na furaha, na wafuasi wake wote na wapendwa wake na hata baadhi ya idara ambazo zinapigania haki za kibinadamu zilianza kutoa maneno na kupatiana makataa kuwa Bi Suluhu ni amtoe ama amrudishe ama atuambie amempeleka wapi kijana machachari, kijana wetu Boni yuko wapi? Basi siku kadhaa zilipita na muda si mrefu sana Bwana BONIFACE MWANGI alipatikana katika sehemu za mwambao wa pwani kule chini kusini, akiwa ametupwa katika sehemu moja ya barabara. Basi hizo ndio tuhuma zilizoko kuwa alipatikana pale. Hatujui kama ni kweli aliletwa na kupitia kwa barabara, gari lililoendeshwa hadi sehemu zile na kuachwa hapo, ama ni yeye mwenyewe, hatujui. Hiyo hatuna uhakika kabisa, lakini tunasikiza yale aliyosema yeye kuwa kule alichapwa mwata, alipigwa kichapo, aliteswa sana.
Yaani alipewa kichapo cha mbwa kuingia msikitini. Wa Kenya, watu kutoka bara la Afrika Mashariki na vile vile Afrika nzima, mambo haya ya kukula mwata tuliacha, hata katika mashule yetu tuliacha kabisa. Na hivi basi watu wanaongeleshana, na ukiwa umekosa zaidi unapelekwa katika sehemu zile ambazo zinastahili, ama upelekwe kotini ili uweze kubainishiwa kuwa wewe basi umekosa mahali fulani. Lakini cha ajabu ni kuwa kijana wetu alikula mwata sana. Kulingana na vile alivyokuwa akitembea, inamaanisha kuwa hawakuwa na huruma, walikuwa wanapatia kichapo na hawakuwa wanachagua ni sehemu gani, kwa sababu ukiona mtu ananyatanyata akitembea, basi jua amepigwa hata yale magoti ama amepigwa sehemu zile za miguu za kutembea ama viungo fulani ambavyo vinaunganisha kufikia kwa miguu, lazima vilikuwa vimeshughulikiwa. Watanzania wapenda haki, Watanzania walio na utu zaidi, kwani siku hizi pia nyinyi mnachapa? Hayo hatukuwa tunajua. Tulikuwa tunajua nyinyi mnaongea kwa ukarimu, badala ya kusema niletee, unasema naomba isogezwe, wakati badala ya kusema nataka, nawia radhi. Kuna mambo ambayo Watanzania mmekuwa mkiongea mazuri kushinda Wakenya. Wakenya wataitisha kitu na nyinyi mtaomba kitu, lakini sasa ikifika pande nyingine mnachapa. Hiyo kidogo si nzuri kwenda kuchapa kijana wetu, ingawaje tunamjua na mambo yake ni machachari, anapenda kupigania haki ambapo mahali anaona zimepungua ama mahali ambapo anaona kuna kitu hakijaenda sawa, basi ule huwa kuna njia ya kumwambia na kumpeleka kotini. Lakini kuchukua viboko na kuanza kumchapa, unaweza kumuumiza na hata kumpelekea kuathirika katika viungo vyake, na upande mwingine pia si jambo zuri. Usichape mtu ambaye hujui, wengine hata ni wagonjwa wanatembea, unamgusa kidogo na ameaga, na hivyo basi mtaambiwa kwa mmeua na kupelekea basi macho yote ya dunia kuangalia nyinyi. Kwa hivyo kwangu ni wasia kuwa wakati unampata mtu na makosa, unafaa kumfikisha katika zile sehemu zinastahili, atiwe nguvuni na apelekwe kotini akasomewe mashtaka yake, na akibainishwa basi koti huwa zinamtuma gerezani. Lakini unapochukua sheria mkononi mwako, basi ni hatari pia kwako, kwa sababu ingawaje amekosa, lakini pindi atakapoumia, basi makosa huwa yanageuka na kuwa kwa yule ambaye alikuwa anajaribu kumrekebisha. Kwa hivyo turekebishane kupitia njia za haki, turekebishane kupitia kwa yale vile ilivyoandikwa katika katiba. Na wewe Bwana Boniface Mwangi pia jaribu kuangalia maisha yako, jaribu kuangalia pia wale wapendwa wako pale nyumbani na wafuasi wako wote, kwa sababu wakati unaposhikwa na kuanza kuchapwa mwata, basi wengine huku nyumbani pia roho zao zinawadunda dunda, na wapendwa wako ndani ya nyumba ama wale watoto wako viroho vinawadekadeka. Je, baba atarudi salama? Je, itakuwaje? Yuko wapi? Unapelekea familia yako kuanza kuwa na wasiwasi mwingi, unapelekea wafuasi wako kuanza kuwaza mambo mengi na vile vile pia kufikiria hata mambo maovu. Kwa hivyo tujaribu sana, tuangalie yale tunaweza kuepukana nayo, tukae kando. Si lazima kama Watanzania na viongozi wao wametaka ama wanalazimisha kupelekana katika mwelekeo fulani, basi waache wafanye, ni yao. Na sisi wa Kenya basi pia tuko na mahali ambapo tumefika. Kama tunaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, kuna njia nzuri sana za kuweza kuongea na hivyo basi kusikika na mambo yatarekebishwa. Kwa hivyo tuwe wapole na tuwe wangwana, tusipende sana kwenda kukanyagana vidole. Hapo basi tupelekea kupandisha hisia na kuanza kuchukua hatua ambazo si za sawa, na vile vile basi kupelekea uhasama na kuleta pia hali ya sintofahamu. Upande mmoja unavutia huku, upande wa pili unavutia kule. Sisi tusiishiwe na misamiati ya kuongeleshana, tusiweze kuanza kuweka nguvu mbele kwa sababu hazisaidii, zinaongeza shida. Tuongeleshane. Viko vyombo vya habari, unaweza kupeleka pale ukasema hisia zako, na katika njia ya upendo na njia ambayo inaweza kumfurahisha yoyote yule, mwaka huu, mwaka ujao na miaka ijayo, hata karne mpya zitakazokuja, mtu awe ana hamu kukusikia ulisema nini ukasaidia nchi. Tusipende kuwa tutasikiza alisema nini nchi ikalipuka. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Kwa hivyo pole sana Bwana Boniface Mwangi wakati unapoendelea na matibabu, ili ukapate afueni ya haraka, na vile vile kwa Mama Suluhu, basi punguza makali. Vijana hawa ni wadogo, ukiwachapachapa namna hiyo Basi huwa wanaenda wanaanza kuwa wengi, alafu baadaye wanaleta shida. Tuliona hapa nchini Kenya, na hivyo basi isisambae kufika huko kwako, kwa sababu kama Kenya tulidhibiti, hujui kwako itakuwaje. Tupende amani, tupendane na tupende nchi zetu. Hivyo basi itatupelekea sisi kuwa wangwana. Basi mpenzi msikilizaji, hata wewe pia kwa amani yako na kuomba ukaweze kunipatia like ama vile vile pia kachape comment hapo chini, na ukipenda sana kama haujajiandikisha, huu ndio wakati wako, jiandikishe ili tuwe wengi, tuwe wakati wowote tunapotoa kanda hizi zinafika mbali. Hivyo basi tutakuwa tunaendeleza channel hii ili ikapate kufikia wengi, kusaidia wengi, kuelimisha wengi, ili sote tukaweze kufanya yanayostahili. Asante sana na karibu tena. Mpenzi msikilizaji, Bi Martha Karua basi tunasema kuwa kupata ruhusa ya kuweza kutangamana ama kufika hata kotini kusikiza ama kujadili katika kesi ile ya mpendwa yule Bwana Tundu Lissu. Hivyo ni kusema kuwa Bwana Tundu Lissu alipata kuwakilishwa na mawakili wengine, ila Bi Martha Karua hakupewa fursa. Wakati huo alikuwa tayari ashaabiria chombo kurudi nchini Kenya kupitia kwa makataa ambayo alikuwa amepewa pale na nchi ile ama serikali ile ya Tanzania. Bi Martha Karua, tunakupenda hapa Kenya, rudi kuwa mchanganuzi tu wa kawaida hapa, nchi za wenyewe waachie wenyewe, kwa sababu kwa sasa hatujui kama wewe ndio uko na haki ama Bi Suluhu ndio yuko na haki. Kwa hakika kila mmoja anaweza kueleza pande yake, na hata wewe mpenzi msikilizaji unaweza kuuliza yaliyofanyiwa Bi Martha Karua ni sawa kweli? Na iwapo wewe ungelikuwa ndio Bi Mheshimiwa Mama Suluhu, ungefurahia jambo kama hilo ambalo Mama Martha Karua alikuwa anakuja kuendeleza nchini Tanzania? Jiulize hayo, alafu baadaye niwekee kwa comment kama unaona Bi Suluhu ako sawa ama Bi Martha Karua ndiye aliye sawa. Nataka uniwekee hapo katika comment ili tukaweze kuchanganuzana, tukazidi kujuzana na tukazidi pia kuelimishana ili tuzidi kwenda mbele tukiwa sote basi tumefunguka macho. Na vile vile pia kama haujajiandikisha, tafadhali jiandikishe ili kanda hizi zinapotoka kila wakati wewe wa kwanza kupokea, na hivyo basi tutakuwa tunaendeleza channel hii ili kapate kuonekana na kujulikana ulimwengu mzima. Tujuzane, tukumbushane, tuelimishane. Hiyo ndiyo kauli mbiu kwa channel hii ama kwa idhaa hii. Asante sana, tupatane katika kanda ijayo.